Hatimaye Profesa Jay amerejea tena kwenye mitandao ikiwa ni zaidi ya siku 460 na toka ambapo aliposti posti yake ya mwisho kupitia Instagram page yake kutokana na maradhi ambayo alikuwa akimsumbua muda mrefu sana, akawa haonekani kwenye mitandao, lakini wote tunafahamu kwamba alikuwa akiumwa kwa muda mrefu, amekaa ICU zaidi ya siku 120 na, lakini pia alikwenda kutibiwa nje na baadaye akaweza kurejea nchini Tanzania. Kwa hiyo amerejea tena kuweza kushukuru wale wote waliogusa maisha yake kwa namna moja ama nyingine katika kumsaidia na kumwezesha kwenye matibabu, waliomwombea dua, waliokwenda kumuona hospitalini, waliotoa michango, wote amekuja kutoa shukrani kwa namna moja ama nyingine. Posti yake ya mwisho kabla ya hii ya kuja kushukuru alikuwa ameiposti ilikuwa ni Januari 23 mwaka 2022. Sasa baada ya hapo ndipo ambapo tukaanza kuambiwa kwamba Profesa Jay anaumwa, na hatimaye siku ya tarehe 2 mwezi wa 5 alikuja kutoa shukrani na kuposti picha kama ambavyo unaiona hapo. Kiukweli amepungua, lakini hilo si jambo kubwa la kuweza kujadili. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumfikisha hata hapo tunaweza kumuona tena, kwa sababu mwaka jana tulipokuwa tukiambiwa anaumwa, na kama unakumbuka kuna ile video ambayo Mange Kimambi aliwahi kuivujisha kwenye mitandao, kiukweli Profesa Jay alikuwa katika hali mbaya sana. Wapo ambao walimzushia kifo. Nakumbuka kuna wengine wakawa wanasema kwamba yani hawezi kumaliza huu mwezi kwa hali alionayo. Unajua zile comment za watu utafikiri wao ndo Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu amemweka, amemaliza mwaka na hatimaye amerudi tena na kuweza kuposti hicho alichokiposti. Sasa aliandika kwamba salamu ndugu zangu, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliye hai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai. Hali yangu ilikuwa mbaya isiyoelezeka. Asante sana Mungu Baba, nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu. Pili, kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kunigharamia matibabu yangu yote Muhimbili na nje ya nchi. Asante sana mama, pamoja na serikali yako yote, kwani viongozi wako wa chama na wa serikali walikuwa wanapishana kila siku kuja kuniona na kunifariji. Tatu, namshukuru sana mwenyekiti wa chama changu cha Chadema Kamanda Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama kwa jitihada zao za kuhakikisha napata matibabu bora zaidi kwa kushirikiana na serikali. Zaidi nashukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili na kote nilikopita kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima niliolala hapo Muhimbili, hasa zile siku 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa ICU. Mlijitoa kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kuwa mnaokoa uhai wangu. Asanteni sana. Mwisho na kwa muhimu mkubwa sana, nawashukuru sana Watanzania wote mliojitolea kwa maombi na michango ya fedha zenu kwa kuhakikisha natibiwa, na kusema ukweli ilinisaidia sana kulipa bills za awali kabla serikali kuamua kuingilia kati na kuubeba mzigo huu. Asanteni sana na sitowasahau. Shukrani sana kwa Malisa na Linda kwa kusimamia michango hiyo pamoja na vyombo vyote vya habari na social media nchini vilivyoshirikiana kwa namna moja ama nyingine, na vyombo vyote mbalimbali pamoja na watumishi wa Mungu wote walioongoza ibada maalum na kuniombea. Mungu awabariki sana, kuanzia wachungaji, mashehe, mapadri wote wa kanisa langu Katoliki. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru familia yangu, mke wangu, mke wa Profesa Jay, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu na familia yote ya mzee Haule kwa ushirikiano mkubwa na upendo mlionipa. Kwa sasa nipo imara na ninaendelea vizuri sana. Mungu ni mwema sana siku zote. Asanteni. Akaandika pale, imetoka kwa Joseph Haule, Profesa Jay, mgodi unaotembea. See you soon. Akaweka na zile emoji za love. Sasa huo ndo ulikuwa ujumbe wa Profesa Jay ambao aliposti kupitia Instagram page yake akitoa shukrani kwa serikali wa Tanzania, vyombo vya habari, mashehe, mapadri, watu wote ambao walimsaidia. Kwa sababu unafahamu baada ya hali yake kuwa mbaya zaidi na kuwekwa ICU, gharama zikawa kubwa, Waliweka namba ya Watanzania yote atakayejaliwa kuweza kumchangia. Baadaye serikali ikaona inaweza kumgusa hili kwa kumsaidia kumhudumia. Kumbe haikumhudumia tu Tanzania, mpaka nje ya nchi waliendelea kumhudumia. Kwa hiyo amekuja kushukuru hata serikali pia namna ambavyo ilijitoa. Komenti ni nyingi sana kiukweli, watu mbalimbali, mastaa na hata wasiokuwa mastaa walikuja pia kumuombea pale na kumpongeza kwa kuweza kuwa imara tena. Niliona comment ya Diamond Platnumz ambapo alisema Mungu ni mwema. Jokate Mwegelo alisema Mungu mwema sana, hongera mno kwa ujasiri na uvumilivu, wewe ni shujaa dada yangu mpendwa. Yeye alimpongeza mke wa Professor Jay. Niliona comment ya GDJD alisema look at God, yani muangalie Mwenyezi Mungu ambavyo amefanya ukubwa ndani yako. Niliona pia comment ya Mbosso alisema Mungu mwema. Niliona comment ya Mwana FA alisema God is good. Lakini pia niliona comment ya Ommy Dimpoz ambapo alisema alhamdulillahi, Mungu ni mwema sana na anaendelea kukupa shifa my brother. Tunakumbuka pia hata Omari pia Ommy Dimpoz aliwahi kupitia kipindi kigumu. Tena yeye alikuwa anaumwa koo kabisa, nakumbuka alienda kutibiwa nje huko muda mrefu sana, alikaa nje ya muziki. Wakajitokeza mpaka watu kusema kwamba Ommy hatoimba tena sijui nini kina Steve Nyerere, lakini baadaye alirudi na mpaka leo tunamuona anaendelea kufanya kazi yake ya muziki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mwema kwa kweli. Niliona pia comment ya Idris Sultani ambaye alisema shule tunafunzwa kisha tunapata mtihani. Kwenye maisha Mungu anatupa mtihani kisha tunaamua kama ni funzo au la. Allah amekunyanyua. Lakini pia niliona comment ya Billnass alisema God is great always baba. Niliona pia comment ya Shilole ambapo alisema sina la kusema kaka, ila Mungu kweli yupo na anatenda kwa wakati, nafurahia kukuona hivi. Shaffih Dauda alisema good to see you bro, alhamdulillah. Niliona pia comment ya Akothee kutoka Kenya, yeye alisema Mungu halali bro, keep the spirit burning. Lakini pia niliona comment Edo Kumwembe, yeye alisema miongoni mwa habari njema zaidi nilizopokea tangu mwaka huu uanze, I love you brother. Niliona pia comment ya Babu Tale ambapo yeye alisema Mungu ni mwema sana. Mbwana Samatta yeye pia aliweka emoji za kushukuru kwa kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Niliona pia comment ya Mimi Mars aliweka mikono kushukuru. Aunty Ezekiel alisema Mungu mwema. Gerson Msigwa, huyu ni msemaji mkuu wa serikali, alisema Mwenyezi Mungu aendelee kukuimarisha zaidi na zaidi, tunakusubiri Mitulinga. Labda namsubiri pia ulingoni kwenye muziki. Millard Ayo alisema all the time God the greatest big brother. Lakini pia niliona comment ya Sallam SK alimshukuru Mwenyezi Mungu. Raisi alisema tunakupenda sana brother, God did. Lakini pia niliona comment ya Dul Sax alisema alhamdulillahi. Watu ni wengi kwa kweli, siwezi kuzimaliza zote kwa kweli kwa sababu comment ni nyingi sana. Wacheza mpira, watu wa media, watu wa muziki, presenters kama kina Adam Mchomvu, kina nani, waigizaji kina Shemsa, sijui kina nani. Kiukweli watu wengi sana wameweza kumwombea na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yake, kwa sababu kwa hali ambayo tulionyeshwa kipindi kile ya Professor Jay na kumuona leo, japo amepungua, amepata ile sura ya mtoto wake. Kumbe yule mtoto wake wa kike anafanana na baba yake. Ukimwangalia Lisa na Professor Jay sasa hivi amekuwa mapacha. Sema tu Prof akiwa mnene wanakuwa hawafanani. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo ukuu wa Mwenyezi Mungu umetendeka ndani yake. Ni jambo la kumshukuru na kumwombea. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa story ambayo tumeiona tukasema si mbaya kuweza kukufahamisha kinachoendelea kwa Professor Jay, kwa sababu tulikufahamisha alipokuwa anaumwa. Kwa hiyo na hapa ambapo Mwenyezi Mungu ametenda miujiza yake, basi sio mbaya kuweza kukujuza nini ambacho kinaendelea.